Lakini nimefurahi na mimi nitadaka rubega ya Yesu. Ndio kitu nitafanya. Tena Yesu akicheza nitaichana, alimradi nipone. Waswahili wote mtakamata pindo la Yesu. Hao wengine Bwana Yesu atukuzwe. Kichwa cha habari kinasema hivi: umefichwa wapi? Na nani amekuficha? Umefichwa wapi? Na nani ameficha? Na jana nikaenda nilifundisha, nikaonyesha unaweza. Ninakaribisha watu wote mlioko Yerusalemu katika jina la Yesu Kristo aliye Mungu mkuu. Nakaribisha watazamaji wote duniani kwa mitandao ya YouTube, Facebook na Instagram kwa akaunti ya Mtumishi Ben katika jina la Yesu Kristo aliye Mungu mkuu. Nisaidie kusema amina kwa niaba yao. Kwa hiyo nikafundisha Bwana Yesu ambaye ndiye Mungu wetu anaweza akakuficha. Akakuficha kwa sababu moja, umetenda dhambi. Biblia inasema dhambi zinauficha uso wa Yesu, hata maombi asikii. Kwa hiyo nikasema dhambi ni pango mojawapo linaloficha watu, Yesu asiwasaidie. Nikaenda namba mbili nikasema kwa Yesu huyo huyo kutokutii kama Yona. Kama nani? Yesu atakuficha kwenye tumbo la samaki. Na kama una kisirani kama Yona, hatakupeleka kilindini, akikutoka ukileta kisirani, anafungua jua, anakupasua kichwa. Kwa hiyo kutokutii, kutii ni kwenda sawasawa na ulivyoagizwa. Ukiambiwa kaa, unakaa. Mnanielewa watumishi? Ukiambiwa imba, unaimba. Ukiambiwa simama, unasimama. Hiyo ndio kutii. Ukiambiwa ni kijijini, ni kijijini. Ukiambiwa ni mjini, ni mjini. Kutokutii utafichwa kwenye tumbo la samaki. Si ni kufichwa? Nani amekuficha? Bwana Yesu. Mwisho hapo kwa Bwana Yesu. Najaribu kurejea alafu niende mbele sasa. Mwisho ni ulinzi. Bwana Yesu mwenyewe alienda kufichwa Misri. Alifichwa kwa sababu Herode alikuwa anamtafuta amwangamize. Maana yake nini? Yesu anaweza akakuficha ukapita mahali pagumu, kumbe anakulinda, maana kuna maadui bado hawajafa, na kiwango chako cha kiroho hakiwezi kupambana nao. Kwa hiyo unaweza, kuna watu mmeokoka mko hapa, mnapita pagumu. Wacha niwaambie, kama una doa lolote huko Misri, na siku Yesu anakuja, hutarudi Bethlehemu, utaenda Kanaani, utaenda Kanaani. Alimradi usikilize tu maagizo. Nenda kaangalia Yesu ametoka Bethlehemu ya Uyahudi, ameenda Misri, hakurudi Bethlehemu. Biblia ikampeleka Kanaani, Israeli. Unanielewa? Kwa hiyo kuna watu hata mmekuja hapa, huko mlikotoka ni kwa sababu kiwango ambacho mlikuwa mnatembelea kilikuwa hakijafika hapa. Ungefanikiwa ukiwa huko, ungekuwa marehemu. Ndio. Ndio. Kwa hiyo Yesu anatengeneza. Kazi yako wewe ni kutafuta nguvu ya Yesu, ukomae kiroho, alafu akutoe hapo akupeleke pengine. Hivi mnanielewa watumishi? Baadaye mnikumbushe, kuna watu wengi mnaumwa na vichwa hapa, niwaambie cha kufanya. Sawa? Mtanikumbusha. Kwa hiyo nikaenda mbali, nikasema unaweza kufichwa na maadui. Maadui wakawa kila siku wewe ndio wanakutamka kwenye kinywa. Ameokoka, tutaona atafika wapi. Amefungua na kanisa la mabati alafu limeezekwa na maturubani, hafiki mbali. Wewe nataka nikwambie, kazi yao maadui tutawang'oa jino moja moja bila ganzi, na Yesu atatupitisha katikati yao kama moto. Na tumejifunga. Tumesema hivi, maadui hawataona machozi yetu. Wao ndio watalia kama wazazi wa Sisera. Watalia kilio kichungu kama wazazi wa Sisera, na sisi tutapita katikati yao, katikati yao. Kwa nikasema wanaficha watu kwa maneno. Huduma nyingi zimemezwa na maneno ya watu. Kama hujui. Watu wengi maisha yao hayatoki, yameshikwa na maneno. Unatoka anaongea, unaingia anaongea. Bwana atusaidie. Nikaenda na kwingine na kwingine, nikaenda mpaka kwa wazazi. Nikasema kuna ndugu, jamaa, marafiki na wazazi. Na nikasema wazazi wengine kwa nia nzuri, lakini wameshikilia, wanasema mtoto wangu bado ni mdogo. Kila akipata mke wanaachana, maana mtoto wake bado ni mdogo.
Hasa inategemea kama yeye ndiye anafanya hii hapo nyumbani sana babaye. Unakuta wazazi hawataka akae na mke. Wanataka wamtafutie mke ambaye watamweka steering. Leta hela yote hapa. Unaona? Sasa hiyo unakuta umemficha, hakuna mke anamfaa. Hana size ya mke, maana amefichwa kwenye tumbo la mama yake na kwenye mgongo wa baba yake. Ndiye anatamkwa tu. Utafikiri hao watoto wengine ni makinda ya njiwa. Fichwa. Lakini wengine kwa nia nzuri tu anasema bado ni mtoto, hawezi kwenda Mtwara, kuna wachawi wanapuliza filimbi, akae nyumbani. Wewe ndio unamnyima akifanikiwa. Wacha akapambane, Yesu atampigania. Eh? Ah, hapana, ni mtoto bado. Hapana. Kwa nia njema. Hayo nikasema maadui wakitaka wakumalize, wanahakikisha wanafuata hatua zako kila unapokwenda. Kama anataka akufiche, anaficha uchumi wako, anaficha hatua zako, anaficha ujana wako, anaficha biashara yako. Anachohakikisha anakufuata hatua kwa hatua. Hata ulipopanda anataka kujua unaelekea wapi. Hivi mnanielewa watoto wa Yesu? Mnanielewa? Anakufuata hatua kwa hatua, alafu anakuwa mshauri wa karibu. Na nilisema jana, dunia imemeza watu, imeficha watu. Wewe mtu yote ambaye hujaokoka umefichwa kwa Rahabu. He, darini kwanza. Yaani wewe ni msukule, ni kwamba ni part 2C. Muda wote watakugeuza part 1 grade A, halafu utaanza kula punda. Ndio maana lazima uokoke. Lazima uokoke. Tikisa mtu mmoja, kuna watu wanasinzia. Tikisa mtu mmoja, tikisa mtu mmoja, tikisa mtu mwingine. Unaweza ukafichwa. Uchumi wako ukafichwa. Ujana wako ukafichwa, hawakuoni. Wakaka wanapita lakini hawakuoni. Wadada wanapita lakini kijana hawakuoni. Umetengeneza na nywele zimekuwa nzuri kuliko za kwangu, unaweka na pigo ile hela nyingi na Yesu akubariki. Hawakuoni. Umeacha kufungia suruali hapa, nafungia, umefungia hapa. Hawakuoni. Unajiuliza kwa nini? Kumbe umefichwa. Na inawezekana ulifichwa na girlfriend wako uliyekuwa naye. Akasema na hapa umeniacha, utapanda na kushuka. Na alisema tu amekufunga. Anasema tutaona. Tutaona mizimu ya kwetu inaongeaga. Na kweli saa hiyo inasikia. Maana Biblia inasema uharibifu na mauti vina taarifa zake. Kwenye kitabu cha Ayubu. Hivi si ni kweli watumishi? Uharibifu na mauti zinasema tumesikia habari zako. Kwa habari mbaya, uharibifu na mauti ndio wa kwanza kusikia. Unanielewa watumishi? Unakuta uliachana na mtu, lakini hakuna mtu mwingine anakuja. Kila saa ndio unamuota amekuficha kwenye nafsi yake. Leo tutapasua kila mahali, watu watatoka, watu watatoka. Umefichwa. Rafiki ulifanya naye biashara amekuficha. Amekuficha tangu ulipofanya naye biashara. Hakuna biashara inaenda. Hakuna kazi inayodumu. Kwa nini umefichwa mahali? Kila ukiota unafanya kazi kwa huyo mtu ulikuwa unafanya zamani. Kila ndoto zako zote kwa yule baba ulikuwa unakatia majani ndiko. Kwa yule bosi wa kwanza ndiko uliko. Tena huko kwenye duka lake. Kwa yule mama ulikuwa unafanya kazi za ndani ndio huko unajiona. Umefichwa shule ya msingi. Kila siku unajiona una uniform na una wajukuu wawili mpaka sasa. Uniform inatoka wapi? Umefichwa primary. Shule ya Songa Mbele Primary School. SLP 707 Bagamoyo. Wewe unabwaga moyo. Bwana Yesu atusaidie. Huduma kama hizi zinafichwa wachungaji. Sio rahisi wakuu wa dini wakuachie uondoke. Wakuu wa dini wanakuambia ukienda unaenda kuharibikiwa. Utarudi hapa una viatu. Nataka niseme atang'oka meno. Huduma zitaenda juu, huduma zitaenda juu. Wakuu wa dini wanazificha. Wanataka kila mtu aombe ruhusa. Wakati Musa ameambiwa aende, alirudi wapi? Ameambiwa fua viatu vyako, shika njia kwenda Misri. Akasema akaambiwa Harun anaongea redio ambao ni cha mtoto, nenda naye. Kumbe ninakumbuka liliwahi kuua mtu. Lakini angerudi baba mkwe angemwambia unaenda wapi? Umefichwa, anafichwa. Huduma za watu hapa wengine hazitoki. Mimi nawaambia hivi, Bwana Yesu hata akikwambia kesho unaenda kuhubiri kwenye kambi ya wachawi iliyoko kule Nyarugusu, njoo haraka nikubandike mikono uwahi. Bwana Yesu atusaidie. Kuna watu wamefichwa hata Promoted. Wamefichwa, hawapandishi vyeo. Mishahara wengine walikuja nyuma yako, angalia waliko. Naomba nisome mahali. Maana sasa watu wanaambia mtumishi soma hata mahali pamoja. Nataka nikwambie Yesu anatoa kila aliyefichwa. Uchumi uliofichwa unatolewa. Baraka zilizofichwa zinatolewa. Huduma zilizofichwa zinatoka. Ndoa zilizofichwa zinatoka. Baraka za watu zinakuja. Naomba niingie mahali fulani. Leo nitaruka maana nasikia upako wa kuomba. Nasikia tu upako wa kuomba. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Haya, Waamuzi mlango wa 6 mstari wa 25 na 26. Amen.
Ikawa usiku huo huo
Kawa usiku huo huo Bwana Yesu akamwambia,
Bwana akamwambia, mtoe ng'ombe wa baba yako,
toa ng'ombe wa baba yako aliyeko huku ndani.
yaani ng'ombe wa pili
Yaani ng'ombe huyo ni wa pili, ana miaka 7 kama huu mfungo mliofunga.
wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali
Ukaangushe madhabahu ya Baali.
alionayo baba yako,
Kumbe baba yako ni dingi, ana madhabahu ya Baali.
ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo, ukamjengee Bwana Mungu wako
Vunja vunja ashera zake, ile iliyo karibu nayo. Ukamjengee Bwana Yesu Mungu wako
madhabahu juu ya ngome hii
juu ya hii ngome aliyoweka wokovu, ujenge hapo madhabahu nyingine.
kwa taratibu zake.
Ana taratibu zake hizo utapewa na kuhani.
Ukamtoe yule ng'ombe wa pili
Huyo ng'ombe wa pili utakayemtoa
na kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa
atakuwa sadaka kwenye kujenga hiyo madhabahu ya Bwana Yesu.
kwa kuni za zile Ashera ulioikata.
Utatumia hizo hizo kuni za ashera za madhabahu ya baba yako. Sema amina. Watu wamefichwa kwenye madhabahu za asili za tunakotoka. Watu wamefichwa, narudia, kwenye madhabahu za asili za ukoo wa kwenu ulikozaliwa wewe. Hizo ndio zimeshikilia watu. Gideon anaambia Gideon, umefichwa na hii madhabahu. Nataka nikupe utaratibu mwanangu. Nataka uchukue ng'ombe, maana utaratibu wa kuivunja ni sadaka, maana ilijengwa na sadaka. Halafu tuijenge kwa sadaka. Na madhabahu za asili, ngoja nikwambie, zimebeba laana. Zimebeba magonjwa ya kurithi. Zimebeba ufukara na umaskini. Kwa taarifa yako, watu sio mafukara kwa sababu wanapenda umaskini. Zingine ni za kurithi. Nenda kaangalia, kuna familia unaifahamu haikuwahi kumaliza la saba. Kila akifika la tatu atakimbia. Maliboro Tengero atauza hata kama serikali imekataa. Atatafuta mifugo. Yesu atusaidie. Kwa hiyo hizo ni madhabahu. Kuna familia eti hawaruhusiwi kuwa na chombo cha moto. Yaani wakiishia wote, aliyefanikiwa sana ni baiskeli. Kwa kila saa mwana afo anaichanganya. Yaani ivute kwako Bwana Yesu. Kila siku unamchosha Yesu. Tafuta na kingine cha moto. Bwana Yesu atusaidie. Hizo ni madhabahu za asili. Ndio hizi Gideon anaambiwa, na nyingi zimeshikilia watu. Tunaombea watu kwa nini hawaolewe? Kumbe lile madhabahu la kwao lina pembe za ndovu. Bwana Yesu atusaidie. Na zingine zimebeba majina. Twende hapa. Ngoja, leo tunashughulikia mambo machache. Bora ni dili na hii, lakini watu wote watang'ooka huko. Hata kama ilijengwa na vibuyu, watu watatoka, watu watatoka. Umefichwa wapi? Zimebeba watu kutokufaulu. Mtoto anaenda shule, piga piga na wewe. Zingine zina laana. Unaona watu wanakunywa pombe, alikunywa babu mpaka ikamuua, akanywa baba mpaka ikamuua, akanywa mtoto mpaka imemuua, na mjukuu hivyo hivyo. Watu ni maskini, hawatoki waliko. Hakuna. Inasema hapa mjini wamekuja, tumepangaga wasiwe na nyumba mpaka wafe. Oh, umeokoka, Yesu ataleta kila kitu. Yesu ataleta. Hakuna ambacho kitasalia. Hata kama itakuwaje, Yesu atang'oa na huyo aliyeiweka. Na ndio maana umefichwa wapi? Na nani? Huyo nani tunamnyonga au tukubaliane tukate kichwa chake kila mtu atembee nacho? Tutakikata kweli. Na nakwambia lazima Jumapili tukate mtu shingo hapa. Huyo aliyeshikilia madhabahu yako tutaika, aliyekushikilia, aliyekuficha tutamkata kichwa. Mimi niko tayari. Kama kuna mtu amenificha uchumi wangu, kichwa chake nitaondoka nacho hapa. Mbona cha Yohana Mbatizaji walichukua akina Herode na Herodia? Cha adui ndio zisichukue. Wakati Yohana amefanya kazi kubwa hivyo aisee. Bwana atusaidie. Kwa hiyo hii madhabahu imebeba mpaka magonjwa ya kurithi. Kuna watu wamefichwa na magonjwa ya kurithi. Kuna watu wamepangiwa kwao wakiolewa ni mwaka mmoja, wa pili imeisha. Asipozalia nyumbani haolewi. Hizi ni za asili.
Na zingine zinaenda na majina. Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza 25.
Nasoma katika jina la Yesu Kristo aliye Mungu mkuu.
Amen.
Kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 25 mstari wa 23 mpaka 25.
Amen.
Ndipo hapo Abigaili alipomwona Daudi,
Ndipo Abigaili akamwona mfalme Daudi,
alifanya haraka kushuka juu ya punda wake,
akafanya haraka akashuka juu ya punda,
akamwangukia Daudi kifulifuli,
akaanguka kifulifuli, akainama mpaka ardhi,
akainama mpaka nchi, akamwangukia miguuni pake,
akaingia kwenye miguu ya Daudi, akasema, juu yangu Bwana wangu, juu yangu mimi, uovu huu uwe juu yangu.
akasema, juu yangu Bwana wangu, juu yangu mimi na uwe uovu. Tafadhali mjakazi wako na anene masikioni mwako,
Tafadhali nataka kunena jambo masikioni mwako.
nawe uyasikilize maneno ya mjakazi wako.
Naomba nisikilize haya maneno mfalme.
Nakusihi bwana wangu, wewe usiyemwangalia huyu mtu asiyefaa,
Nakusihi sana bwana wangu, wewe usimwangalie huyu mtu asiyefaa, yaani Nabali, kwa maana kama lilivyo jina lake ndivyo alivyo yeye.
yaani Nabali, kwa maana kama ilivyo jina lake ndivyo alivyo yeye. Jina lake ndilo Nabali, na upumbavu anao.
Jina lake ni Nabali na upumbavu ni stone nne juu yake.
Lakini
Ishia hapo. Unaona madhabahu za asili na majina yake. Umeona majina yamebeba nini? Majina yamebeba nini ya ukoo wa kwenu? Majina yamebeba nini? Wale ambao mmetajwa na bibi zenu, baba zenu, kaka zenu, kule kwa wako, majina ya huko ulikotajwa. Haya, ulichukua la bibi yako anaitwa Aisha, sawa, limetoka Uarabuni. Alikuwa anaruka na ungo, anaruka na sahani. Bwana Yesu atusaidie. Haya ya huo ukoo wa kwenu, hata kama anaanza na shweshwe. Bwana Yesu atusaidie. Angalia, anamwambia angalia, huyu mtu ni mpumbavu kama lilivyo jina lake. Maana jina ulilobeba lina kitu limebeba. Na wewe jina lako unafahamu. Na wewe unafahamu huku kaskazini tuna dabu. Kuna la nyumbani, kuna la huku kwenye Wakristo. La Kikristo. Na la Kikristo limebeba nini? Yote mawili. Jumlisha basi. Bwana Yesu asifiwe. Hamtaki tu kuitwa Yuda Iskariote, lakini nataka nikwambie hata haya mengine yana kitu yamebeba. Majina yamebeba nini? Mambo madhabahu za asili za kwenu zimebebeshwa nini? Twende kidogo ili uone jina likoleze. Mwambie mwenzako anakoleza moto. Soma hicho kitabu cha Ruthi mlango wa 4.
Nasoma katika jina la Yesu Kristo aliye Mungu mkuu.
Amen.
Ruthi sura ya 4 mstari wa 10.
Amen.
Tena huyu Ruthu Moabi,
Tena huyu Ruthi yeye ni Moabi kabila yake.
mkewe Maloni,
Baba mume wake alikuwa anaitwa Mailoni.
nimemnunua awe mke wangu,
Namnunua leo awe mke wangu.
makusudi nipate kumwinulia marehemu jina katika urithi wake.
Kumbe Mailoni amekufa. Makusudi ninataka nizae mtoto wa jina la marehemu.
Jina lake marehemu lisikatike miongoni mwa zake,
Oh, ili marehemu asije akasahaulika. Hata kama alikufa, lakini tunataka tumuinue, maana aliuawa akiloga. Lazima watu wa kuloga wawepo. Aliuawa akiwa fukara, lazima wataje watu watakao kuwa mafukara. Madhabahu za asili. Twende baba.
wala langoni pa mji wake.
Wala langoni pa mji wake.
Leo hivi ninyi ni mashahidi.
Na nyie hapa ni mashahidi kwamba hata wewe jina ulilopewa lina maana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu za asili. Kwani watu wangapi hapa mliotajwa nao hata wewe huwajui kuwakuta? Nafundisha umefichwa wapi? Umefichwa na nani? Umefichwa kwenye madhabahu za kwenu za asili, utajua aliyekuficha. Sitaki kumtaja. Watu wangapi? Angalia, anaambia huyu mume wake amekufa, lakini lazima tutaje watoto, tumzalie watoto watajwe kwa jina lake, hata kama hatutazaa na huyu mama, lakini lazima watapatikana watu wa kuitwa yeye. Ataitwa tu Kiseto, ataitwa Shombo, ataitwa Kisaruni, ataitwa Mguu. Wa ukoo gani? Ule wa kwenu. Unaweza ukaona watu mahali wamefichwa, halafu tunapambana, tumekaa kwa Yesu, kumbe kuna madhabahu ina uhalali, imeshika miguu, inasema anatembea na jina letu, anatembea na jina letu.
Bwana Yesu atusaidie. Umefichwa wapi? Unajua haya mambo, Biblia inasema Mungu wa utukufu awape ninyi roho ya hekima na ufunuo katika kumjua. Tusipopata roho ya hekima na ufunuo tutakamatwa. Tutakamatwa. Ni Ezekiel 1, si ndio? Ezekiel 1, zile roho zinavyoruka. Ezekiel 1:21, nisomee ili tukuonyeshe zinavyotembea hizi roho.
Tasoma katika jina la Yesu Kristo aliye Mungu mkuu.
Amen.
Kitabu cha nabii Ezekieli mlango wa kwanza mstari ule wa 21.
Amen.
Walipokwenda hao,
Hao watu walipokwenda, hayo majitu nayo yaliwafuata nyuma.
yalikwenda hayo nayo, na waliposimama hao,
Hao watu wakasimama hapa mjini, yakasema na sisi tunasimama hapa uliko.
yalisimama hayo nayo, na walipoinuliwa hayo juu ya nchi,
Oh, walipoinuliwa juu ya nchi,
magurudumu yaliinuliwa
na yenyewe yakaota magurudumu, yakasema tutaenda na wewe.
maana roho ya viumbe hai
Maana roho ya viumbe hai
ilikuwa ndani ya magurudumu.
ilikuwa ndani ya magurudumu. Hizo roho za wafu usifikiri zinakufa. Hata kama ameenda wapi, Geneva, Uswizi, yanainuka yanamfuata nyuma. Kwa nini? Ana jina la kwao. Ana jina la kwao. Kwa hiyo walikuwa wanaumwa sukari, lazima itawapiga tu, maana ni ya kurithi. Unajiuliza kwa nini? Na alafu anajitahidi, lakini yameinuliwa hayo majitu, yanatembea. Hawapati kazi, hata wakipata watafukuzwa, na mara nyingine hawajaruhusiwa wafaulu hapa mjini. Maana yake maisha yao wameandikiwa yawe ya chini. Wakipambana wakaa vizuri, siku anaanza kujenga nyumba, siku inakamilika, ni siku anagongwa anakufa. Maana hayo majitu hayaruhusu muwe na nyumba. Umefichwa wapi? Unaweza ukajiuliza. Na angalia, mpaka kuna mtumishi mmoja kwenye Samuel nafikiri, ambaye alikuwa anahubiri, amehubiri tena, alikuwa nabii, lakini alikuwa amefichwa kwenye roho ya umaskini wa kwao mpaka anakufa. Mnada ukaja, Majembe Auction Mart ikaja, akasema watoto wanauzwa, mwenye kichwa kikubwa fedha nyingi, mwenye kichwa kidogo fedha kidogo. Mama akauliza, sasa itakuwaje baba? Mume wangu alikuwa mtumishi, alifanya kazi kwa kanisa. Ambaye mama, ondoka kwenye nyumba ya kanisa, kila kitu kimeandikwa JHP, yani Jerusalem House of Prayer. T-shirt Jerusalem House of Prayer ilipewa mchungaji na msalaba mkubwa. Alafu viti vimeandikwa Jerusalem House of Prayer. Ngoma zimeandikwa mpaka zulia ni Jerusalem House of Prayer. Nyumba naye imeandikwa hivyo. Sasa jamani, mpaka vikombe vya chai vimeandikwa. Mama toka nje. Kwani na mume wake alikuwa fine, lakini alikuwa amefichwa kwenye madhabahu. Hajapata roho ya ufunuo na hekima. Oh Yesu, aachie roho ya hekima. Acha ufunuo utoke hapo. Pamoja na kufungua watu, lakini ni fukara. Amefungua watu lakini ni fukara wa kutupa. Madhabahu za asili za kwao zimemshikilia. Usifikiri zinaogopa. Alipoinuliwa na zenyewe zikainuliwa. Anapandishwa cheo zinasema, lakini hata apandishwe cheo atatoka fukara, maana kwao ni mafukara. Watu wangapi unawajua wamestaafu hawana nyumba? Pata migogoro hapa sana. Hata juzi pata mgogoro. Mama analia, ananiambia baba amestaafishwa. Hatuoni hela. Ndio amerudi nyumbani juzi. Hatuoni kiwanja tulichopewa kijijini, ameshindwa kujenga. Hapa nikamuuliza mna nyumba ngapi hapa mjini? Akaniambia tunaishi nyumba ya kupangisha na watoto wako hapo. Nikamwambia kwa hiyo, akaniambia nataka nikwambie sijui tunaelekea wapi. Nikamwambia kwa hiyo, akaniambia alivyo sasa hivi ile marupurupu inayoingia ndio anaenda kuombea mkopo kama atapata. Nikamwambia mama, kama hakushiba kwa kula sahani nzima, kwa kunusa nani, kwa kuonja ndio atashiba. Mshahara ukiwepo hakuweza kujijenga, hataweza sasa hivi. Na wewe unawajua. Na mmoja wapo isikute ni ndugu yako ukatalasuka huko ukaja mbele, nitakuumiza. Bwana Yesu atusaidie. Umefichwa wapi? Watu wangapi wameficha watoto wa watu wasifanikiwe? Wamewaficha kichawi. Nyota za watu zimefungwa. Vibali vya watu vimefungwa. Watu wana sifa zote lakini hawapati kazi. Watu ni warembo lakini hawaolewi. Watu vijana ni wanatanashati. Nataka nikwambie, akikupigia pamba hapa, alafu akashika na gitaa, watu wote wanasema lakini hakuna mtu anamtaka. Nilishawaambia kuna bwana mmoja ana kitambi, alikuwa anakaa Mererani, kuja kwenye maombi. Nimemuombea, hakika yule jamaa anakaa vizuri. Yaani akija, mimi nilikuwa nafikiri ni mkuu wa mkoa wa Arusha kipindi hicho. Anakuja, akaniambia unajua tatizo langu, sinaga mke. Nikamwambia hiyo tu na utanashati huu. Akaniambia hakuna msichana anataka kusikia sikioni. Eti nakupenda.
Akaniambia mmoja nimemfuata akasema bu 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 bu, anafuta masikio. Nakueleza mchungaji. Nikamwambia sasa kuna mmoja umemwona? Akaniambia nimeona mmoja anauza duka la dawa. Nikamwambia sasa ngoja nikuombee. Anamwekea mkono. Nikamwambia sasa mbona umeenda kwa mganga? Akaniambia baba, nimeogeshwa na kuogeshwa. Nimeogeshwa mpaka na anayepiga viboko, lakini haijasaidia, ndio imekuwa mbaya. Amefichwa wapi? Bwana atusaidie. Akaniambia kuna mmoja amenipa vijiti, nimeenda navyo ili nimsemeshe msichana na tangaje. Akaniambia toa vijiti vichwara hapa. Bado na ile havikunisaidia, wamenikataa. Hakika ukimuona pande la mtu. Yaani unajua alikuwa akija natafuta gari amekuja nayo wapi? Kumbe nauli yenyewe ya shida. Umefichwa wapi? Nikamwombea, nikamwambia kuna, akaniambia kuna mmoja wa duka la dawa. Alipofika akamwambia, dada habari yako? Akamwambia habari yako na wewe. Unataka nini? Dawa gani? Leta karatasi ya dawa. Akamwambia hapana, hapa wanakuja watu wanaokuja kununua dawa. Akamwambia sasa dada tumegombana. Nasema hivi, toka nje. Hata haonekani ni shida. Akanirudia Ijumaa. Ndio akaniambia ndio imekuwa mbaya. Ndio imekuwa nini? Nikasema Bwana Yesu nifanyeje sasa? Nifanyeje Bwana Yesu? Namsaidiaje huyu mtu? Bwana atusaidie. Amefichwa wapi? I say nimemwekea mkono, Bwana akanipa neema. Nikakuta kumbe alipatikana kwa mganga, amepewa jina la mganga Bwana. Bwana. Oh, kumbe amefichwa kwa mganga ndani. Nilibodi linazunguka huku tuna kitanda anamaliza chakula huku duniani. Bwana Yesu atusaidie. Kwa kumbe Bwana amefichwa kwa mganga. Na wazazi angalieni kitu mnakataga watoto. Mtoto unajua mwenyewe alivyokuja kuja. Akija unaanza kuvimba tumbo. Sijui anyonga wapi? Alitoka wapi? Unamuuliza mkeo. Alitoka wapi? Si ndio? Alitoka wapi? Si ndio? I wish angekuwepo mmoja hapa nikuonyesha alitoka wapi, nikupige mwimbara ya kichwa kuvunjikie. Alitoka wapi? Mtoto anaanza kufichwa na roho ya kukataliwa tangu tumboni. Mpaka tunakuja kupata shida. Tunaombea watu, ombea na wewe. Kumbe wazazi walimkataa. Kaa kwenye ndoa zaidi ni mwaka mmoja na robo tatu basi. Na watoto ndio hivyo hivyo. Kumbe tumefichwa huko. Umaskini, alafu na sisi tunauona kama eti ni sehemu ya maisha. Sisi kwetu hakunaga eti hamnaga mtu anamaliza shule afu unajisifu. Kumbe umefichwa. Leo Yesu atatoa kila mtu. Mahali kokote watu walikofichwa, Yesu atatoa. Bwana Yesu atusaidie. Naomba, nataka tuabudu. Nataka tuabudu. Tuombe kidogo, dakika 5. Kila mtu umeelewa mahali umefichwa. Umefichwa na jina la asili, tunashughulika nalo. Umefichwa na madhabahu ya kwenu, umefichwa na maadui, mweko, usimwache. Halificha watoto wako wasionekane. Kama ni bosi, tunamgawana.
Kanisha kwa jina walioshikiliwa kwenye nyumba za kupanga, walioshikiliwa wasio na nyumba zao, walioshikiliwa wasiolewa, walioshikiliwa kwa jina la Yesu wanatoka. Wenye makaburi, waliowekwa makaburi, walioshikwa na ardhi, walioshikwa na majini, walioshikwa na wachawi, walioshikwa na marafiki, walioshikwa na vyakula, walioshikwa na vyakula kama Yesu, kwa jina la Yesu, walioshikwa na ukoo, walioshikwa na ukoo, walioshikwa na majina ya kurithi, kwa jina la Yesu.
Mizimu, walioshikiliwa na mizimu, walioshikiliwa na maboyfriend wa zamani, walioshikiliwa na magirlfriend wa zamani, walioshikiliwa na wafanyabiashara mliofanya nao, wale mliolima nao, wale walikuwa rafiki na wewe, waliokupeleka kwa mganga, kwa jina la Yesu, waliopeleka jina lako leo leo unatoka. Walioshikiliwa kwenye hasara, itoe kwenye hasara. Nyota, huyo aliyeshikilia uzao, huyo aliyeshikilia elimu, huyo aliyeshikilia nyumba yako, huyo aliyeshikilia kuoa kwako, aliyeshikilia kuolewa, unajitoa. Tunasema unajitoa. Toe kwa jina la Yesu. Kwenye ardhi ya kwenu, mahali kokote nyuma ya nyumba, waliofichwa nyuma ya nyumba, waliofichwa, itoe, unajitoa, unajitoa. Hiyo roho iliyokushikilia ya ufukara na umaskini, yao ya kukushikilia nyumba za watu, usiwe na kiwanja chako, iliyoshikilia watoto elimu yao, iliyoshikilia usipate kazi, iliyoshikilia usiolewe, iliyoshikilia usioe. Moto, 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 moto unashuka hapo, kila mtu omba. Moto, moto, moto. Moto, moto kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, achia mikono yao, achia, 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 achia nyota za watu, achia nyota, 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 vibali vya watu ya kwako, aisheka, airaba, koroba saka, koriaka kamaka, yakaria, korababa, marakoria kakase, yadara masegedumwe, rikaria kokomoshe, airia baba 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 baba. Watu wanaachiliwa, watu wanaachiliwa, watu wanaachiliwa, watu wanaachiliwa, watu wanaachiliwa, watu wanaachiliwa, watu wanaachiliwa. Yesu, watu wanaachiliwa, watu wanaachiliwa, watu wanaachiliwa, watu wanaachiliwa, watu wanaachiliwa. Waachiwe. Baraka zako ziachiwe. Kwenye mashimo utoke, kwenye mashimo wanatoka.